Tukiangazia mchezo walionazo, yaani gofu. Bingwa wa mashindano ya gofu ya wanawake ya Magical Kenya Open Esther Henseleit wa Ujerumani alitetea taji lake kwenye makala ya mwaka huu ambayo yataandaliwa baina ya tarehe 2 na 5 mwezi ujao katika uwanja wa mchezo huo wa Baobab, Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi. Mashindano hayo yatakuwa ya kwanza katika msururu wa mashindano 39 ya gofu ya wanawake kwenye kalenda ya mwaka huu ya msururu wa mashindano ya gofu ya Ulaya.
Mashindano hayo ambayo yameratibiwa kuandaliwa katika uwanja wa mchezo huo wa Vipingo Ridge katika kaunti ya Kilifi yalipata udhamini wa shilingi milioni 26.8 kutoka kampuni ya Safaricom. Jumla ya wachezaji 96 kutoka kote duniani wanatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo ya mipigo 72. Miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kushiriki ni bingwa mtetezi Esther Henseleit wa Ujerumani ambaye ananuia kuhifadhi taji hiyo kwa mara ya tatu mfululizo. Kwingineko, mashindano ya wachezaji chipukizi katika kaunti ya Nairobi yamekamilika baada ya raundi ya mwisho kuandaliwa katika uwanja wa Muthaiga. Mashindano hayo ya mikondo minane yalianza mwezi Novemba mwaka jana na yalidhamiriwa kuboresha hali ya mchezo wa gofu humu nchini. Mashindano hayo ambayo yaliandaliwa wakati wa likizo za shule yalikuwa ya mikondo minane iliyoandaliwa katika viwanja vya gofu vya Thika, Windsor, Karen, Muthaiga, Royal, Sigona na Vetlab. Wachezaji chipukizi waliochaguliwa watapata fursa kushiriki katika mashindano ya kimataifa yakiwemo mashindano ya gofu ya chipukizi ya Marekani.